الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، أيها الأحبة، hakika bado tuna wajibu wa kuendelea kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema zake mbalimbali juu yetu. Miongoni mwa hizo ni neema za kutuamsha siku nyingine kutoka usingizini. Wapo waliolala lakini hawajaamka, ikawa usingizi huu ndio usingizi wao wa mwisho wa kuwatoa katika dunia. Allah awarhamu Waislamu miongoni mwao. Lakini wapo waliolala wakaamka hawajaamka walivyotarajia. Wapo walioamka wana maradhi, wapo walioamka wameondokewa na wanaowapenda, wapo walioamka wana changamoto mbalimbali. Lakini mimi na wewe Allah Azza wa Jalla ametuamsha na macho yetu mawili kama tulivyolala, miguu yetu miwili kama tulivyolala, tupo salama salmini. Hakika hili peke yake linatosha wewe kurudi kwa Allah Azza wa Jalla na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, alfajiri ya leo walau kwa nusu saa tuendelee kukumbushana hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi aliyopokea Imam Ahmad ibn Majah na ameisahihisha Sheikh Al-Albani, Allah Azza wa Jalla awarhamu wote. Msimuliaji wa hadithi hii ni Sahlu ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajulun, kuna mtu mmoja alimwendea Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, nifundishe khairi, nifundishe amal, nifundishe jambo ambalo nikilifanya ahabbani Allah, Allah atanipenda, wa ahabbani an-nas, na watu kadhalika watanipenda. Kuna jambo gani ya Rasulullah lau nitalifanya nitapendwa na Allah azza wa jalla, lakini pia nitapendwa na walimwengu? Anataka kupendwa kote kote, na si vibaya, lakini mapenzi makubwa ni mapenzi ya kupendwa na Allah azza wa jalla. Atakayependwa na Allah azza wa jalla hatadhurika na chuki za yoyote katika wanadamu watakaomchukia. Lakini lau utapendwa na dunia nzima alafu uchukiwe na Allah azza wa jalla, hakika wewe utakuwa umekula hasara. Kwa hiyo haya mapenzi mawili, mapenzi ya watu na mapenzi ya Muumba, yanayotangulizwa ni mapenzi ya Allah. Kwa hiyo ni vyema kama alivyouliza huyu bwana, ni jambo gani nikifanya Allah atanipenda? Nasi tulijue hilo ili tulifanye. Au ni mambo gani tukiyafanya wanadamu nao watatupenda? Vyema tuyajue ili tupendwe na wale wanaotuzunguka, kwa sababu kuchukiwa nako si jambo zuri na haipendezi kwa Muislamu kufanya mambo ambayo jamii itamchukiza, na yale mambo ambayo yanaichukiza jamii mara nyingi yanakuwa pia yamekatazwa na Allah Azza wa Jalla. Kama utafanya ya kheri jamii ikachukia, wacha ichukie, lakini usifanye makusudi ili mradi tu wacha niwakere watu, wacha watu wanichukie, kwani watanipunguzia nini? Jamani, watu nao wana nafasi katika maisha yetu ya duniani na ya akhera. Wapo watakaoingia motoni siku ya kiyama kwa ajili ya watu, na wapo watakaoingia peponi siku ya kiyama pia kwa ajili ya watu. Labda niwape mfano mmoja kabla hatujaangalia jibu la Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja alayhi salatu wassalam aliulizwa, ya Rasulullah, imra'atun, kuna mwanamke mmoja, taqumu al-layl wa tasumu an-nahar wa tatasaddaqu walakinaha tudhi jiranaha bilisaniha.
Kuna mwanamke masha Allah ni mtu wa khairi, usiku anasimama qiyamul layl, swala ya tahajjud, mchana anafunga, anatoa sadaka kwa wingi, lakini ana mdomo mbaya huyo kwa majirani. Hali yake ikoje mwanamke huyu ya Rasulullah? Bwana Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nar, huyu mwanamke hana khairi bali ni wa motoni. Pamoja na kuswali naam, pamoja na kufunga naam, pamoja na kutoa sadaka naam, kilichomgharimu nini? Ulimi wake mbaya na namna mbaya aliyokuwa anaamiliana na watu. Wasuila an imra'atin, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam akaulizwa kuhusiana na mwanamke mmoja, si mwingi wa kuswali, swala zake za kawaida tu labda za fardhi, si mwingi wa kusimama usiku, sadaka zake akitoa ndogo ndogo, lakini masha Allah anaamiliana vizuri na majirani zake. Bwana Mtume akasema hiya fil janna, mwanamke huyo yuko wapi? Peponi. Kwa nini? Kwa ule muamala mzuri anaoamiliana na majirani zake. Na majirani ndio jamii ya kwanza iliyokuzunguka na ndio watu hao. Ndio maana amesema alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla pamoja na kuiamini siku ya mwisho amkirimu jirani yake. Na la shaka anayeishi kwa wema na jirani na mwenzake atapendwa, anayeishi naye kwa ubaya atachukiwa. Lakini tuangalie jawabu la Mtume alayhi salatu wassalam, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, nifundishe jambo ambalo nikilifanya Allah atanipenda na watu kadhalika watanipenda. Bwana Mtume akamwambia maneno mafupi sana, vyema na sisi tuyazingatie haya, tuyafanyie kazi. Akamwambia alayhi salatu wassalam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Hili ndio kubwa, ili upendwe na Allah azza wa jalla, izhad fi dunya. Na kwenye kupendwa na Allah azza wa jalla, Mtume alayhi salatu wassalam kampa hili moja tu, kama ambavyo kwenye kupendwa na watu pia kampa moja peke yake, lakini ni moja kubwa. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Nini maana ya kuipa nyongo dunia? Je, ni kuikataa kabisa? Je, ni kuishi duniani kama vile hupo ndani ya dunia? Haina maana hiyo. Yamkini baadhi yetu tukafasiri hivyo kwamba kuipa nyongo dunia labda ni kuishi kidarweshi. Kuna watu wanaitwa madarueshi. Hawa wanazingatiwa kama vile wao walishaipa talaka dunia. Hata ukiangalia mavazi yao shagla bagla, kula yao haieleweki, lala yao haitambuliki, hata kama mtu anacho, lakini anavyoishi duniani hayupo, akhera anatafutwa. Hii sio zuhdi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema az-zuhdu tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Zuhdi ni kuacha kujishughulisha na mambo ambayo hayana manufaa kwenye akhira yako. Mwingine Abu Sulaiman ad-Darani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema az-zuhd, zuhdi alla tushghilaka ad-dunya 'anil akhirah. Zuhdi ni kuto kushughulishwa na dunia ukaisahau akhira. Kwa definition hizi mbili tunaelewa maana ya zuhdi, sio kuiacha kabisa dunia. Allah azza wa jalla anatuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nasibu yako, fungu lako, nafasi yako katika dunia. Kama ni mkulima, lima. Kuna mahitaji unahitajia, kuna familia unaisimamia. Kama ni mfanya biashara, fanya biashara. Lakini cha kuzingatia, kilimo chako kisikushughulishe ukaisahau akhira. Uko shamba, umefika muda wa swala, simamisha jembe, swali. Ni mkulima, kile unachokilima ni cha kutolewa zaka na kimefika kiwango, wa atu haqqahu yauma hasadihi, toa haki ya Allah azza wa jalla kwenye hayo mazao yako siku ya mavuno. Na kama kilimo chako si cha mazao ya kutolewa zaka, inawezekana unafanyia biashara. Zingatia mzunguko wako wa biashara, kama kiwango cha kutolewa zaka kimefika, toa zaka ya mali ya biashara yako.
Kwa hiyo endelea na shughuli zako, lakini usijisahau hapo hapo kuijenga akhira yako. Wewe ni mvuvi, nenda kavue. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini Allah akikufungulia kile ulichopewa na Allah azza wa jalla kisikushughulishe ukaisahau akhira, bali kifanye kile unachokipata katika dunia ni sababu ya kuitafuta akhira. Jamani, kila mmoja wetu Allah azza wa jalla amemfanyia namna kwa upande fulani, yamkini hiyo namna kwake ikawa njia nyepesi kuitafuta akhira. Mwenye mali inawezekana akaitafuta akhira kupitia mali yake, kwa kutoa sadaka, kwa kuwajali ndugu zake, kwa kuwasaidia wenye uhitaji, na huyu yuko nafasi bora na nafasi ya juu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, innama dunya li arba'ati nafarin, dunia hii ni ya watu wanne. Yani watu walioko duniani ni sampuli nne. Sampuli ya kwanza, rajulun atahu Allahu ilman wa mala, ni mtu ambaye Allah akampa elimu akampa na mali. Fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu bihi rahimah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, akawa anamcha Allah kwenye ile mali aliyopewa, hamuasi Allah kwa sababu ya uwezo wake, lakini anatekeleza haki za Allah kwenye mali yake, anawajali pia ndugu zake kupitia mali yake. Fahadha biafdalil manazil, huyu yuko nafasi ya juu kabisa. Mwenye mali, kumbe inawezekana akaipata pepo kwa mali yake. Lakini pia mkulima, mfano wake pia mvuvi, hawa nao inawezekana wakaitafuta janna kupitia kazi zao kabisa, inawezekana. Niwape mfano mmoja. Inasimuliwa kwenye hadithi kwamba kuna bwana mmoja kana yamshi bi ardhi falatin, alikuwa anatembea kwenye ardhi ya jangwa, ardhi ya wazi. Ghafla juu yake pakatanda kiwingu cha mvua, akasikia sauti inatoa maelekezo kwenye kile kiwingu cha mvua, na hadithi ni sahihi: isqi hadiqata fulani, ewe mvua uliyebebwa na wingu hili, nenda ukanyeshe kwenye shamba la fulani. Kile kiwingu kikajisogeza kikafika sehemu, mvua ikaanza kunyesha pale. Yule bwana akasema, hii si mchezo, ndio mara ya kwanza mawingu yanapewa maelekezo. Kweli tunajua, lakini sio kwa sauti namna hii. Akafuatilia mpaka karibu na pale mvua iliponyesha, kweli akaona kuna mtu pembeni anatengeneza mitaro ili yale maji ya mvua yateremkie shambani kwake. Akamuuliza, wewe jina lako ni fulani? Kwa lile jina alilolisikia kule, wewe jina lako ni fulani? Naam, mimi ni fulani. Kwa nini umeniuliza hivyo? Akasema, naam, nimekuuliza kwa sababu hii mvua ilionyesha hii hapa kwako au karibu na shamba lako sio bahati mbaya, nimesikia kabisa maelekezo. Wingu likipewa maelekezo kwamba nenda kanyeshe kwenye shamba la fulani, kuna siri gani mpaka wingu lipewe maelekezo kwa jina lako? Akasema inawezekana siri ni hii, mimi kila unapofika msimu wa mavuno, ninapovuna mazao yangu na yagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza mbegu, nitarudisha shambani. Na kwa masikitiko makubwa mazao ya sasa hayana mbegu. Zao linajitegemea na mbegu zinajitegemea. Zamani jamani, sio zamani, hivi karibuni tu watu walikuwa wakilima kama mpunga, mahindi, wanasikia kuna gunia la mbegu. Siku hizi hamna bana. Kile ulichovuna ukikirudisha shambani hakimei, na kama kitamea yatakuwa tu majani ya mbuzi ya ng'ombe mwisho wa siku. Kwa hiyo anasema mazao yangu nayagawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza mbegu, sehemu ya pili matumizi ya familia yangu, sehemu ya tatu ni sadaka natoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Akamwambia yamkini hivi unavyofanya ndiyo sababu ya Allah azza wa jalla kukuteremshia neema hii ya mvua kwako tu. Mnakumbuka kisa kilichotaja katika suratu Qaf, kisa cha ashabul janna, wale vijana waliorithi shamba la baba yao. Mzee wao masha Allah, wakati wake alikuwa mtu mwema. Msimu wa mavuno maskini wanajua kwamba shamba fulani panavunwa, tutapata haki yetu. Kwa hiyo wanakwenda maskini kwa kujimwaga mwaga, na kweli walikuwa wakifika wanapata chao. Mzee katangulia mbele ya haki, wamebaki vijana roho mbaya maskini. Umefika msimu wa mavuno, vijana wakasema sasa wale maskini Waliokuwa wanakuja wakati wa mzee, huo ndio muda wa kuwaonyesha kwamba mzee hayupo, tupo sisi vijana, hapati mtu kitu hapa. Wakaazimia kabisa kwamba kesho tunaenda kuvuna, lakini wale maskini waliokuja wakati baba yuko hai au waliokuwa wanakuja kipindi hicho, wakija hawaambulii kitu. Asubuhi na mapema wakakusanyana. Azimio lao lilikuwa twende mapema tukavune, tatu tatu nne hivi pamekucha, tumeshamaliza zamani, wale maskini wakija hatupo. Kweli wakatoka zao asubuhi mapema, fika mpaka shamba, shamba jeupe limepigwa dharba, mazao yote hamna. Wakawa wanasema jamani, tumepotea njia, ni shamba sio hapa. Mmoja akamwambia shamba ndo hapa hapa, hatujapotea njia, tumepotea tu taratibu. Kwa kuwa tushaeka azimio kwamba hatutamsaidia maskini yoyote, Allah naye kapitisha dharba, kapitisha kimbunga. Hii ndio jaza yetu. Huu ni mfano nimetoa kuonyesha kwamba inawezekana ile kazi inayokushughulisha zaidi ukaitafuta pepo ya Allah Azza wa Jalla kupitia huko huko. Wala usiseme sijapewa mali mimi nitatoaje sadaka niipate pepo. Hivi huna ulichopewa kabisa? We mvuvi, jiwekee utaratibu kwamba kwenye samaki wangu wa kitoweo na jirani yangu pale hajiwezi, kwa hiyo kama nina visamaki vitatu namchondolea kimoja kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Wallahi inawezekana huyo samaki mmoja akakuingiza peponi, inawezekana kabisa. Allah anataka ukweli wa dhamira yako na ukweli wa ikhlas yako. Inawezekana unatafuta soko kwamba nikiuza hawa samaki ndio nitatoa sadaka msikitini. Inawezekana hilo soko halipo, samaki si unao, mali hiyo. Hakuna mtu ambaye unaweza ukampa samaki mmoja akakushukuru na akakuombea dua nyingi sana. Wapo chungu zima. Wapo wajane tunao humu, maskini wasiojiweza. Nyosha mkono wako, toa kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, yamkini ukaipata radhi ya Allah kupitia hicho kidogo unachokitoa. Kwa nini? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla ameficha radhi zake kwenye yale anayoyapenda na ameficha hasira zake kwenye yale anayoyachukia na aliyoyakataza. Ndio maana unaambiwa kwenye kheri usidharau chochote. Inawezekana hicho kikakufungulia mlango wa kheri na wa janna. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, katika wema usidharau chochote hata kama ni kidogo. Kadhalika kwenye uovu usidharau chochote, epuka kila uovu hata kama huo uovu ni mdogo. Kwa hiyo azuhdu fi dunya haina maana uache shughuli za kukupa kipato katika hii dunia. Utaishije? Shughuli za kukupa kipato ziendelee madamu ni za halali, lakini zisikushughulishe ukaisahau akhira. Kuna watu walifunguliwa bana zama za Mtume alayhi salatu wassalam, lakini ukitaja mazahid na wao wamo. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kufunguliwa hawajashughulishwa na dunia wakaisahau akhira. Na hii dunia jamani ni mtihani, tunatakiwa tuushinde mtihani huu. Inna dunya hulwatun khadira. Bwana Mtume anasema dunia ni kijani kibichi, inavutia rangi yake, lakini pia ni tamu. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun. Allah azza wa jalla atakupeni uongozi, usimamizi katika hii dunia ili aone mnafanya nini. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia isiwashughulishe, isiwalevye mkaisahau akhira. Lakini pia chungeni sana fitna za wanawake. Fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fi nisa, fitna na mtihani wa kwanza wa Bani Israil walitahiniwa kwa wanawake. Kwa hiyo dunia tamu, inawezekana ukailewa hii dunia ikakutoa kwenye kuijenga akhira yako na kuitafuta akhira yako. Kwa hiyo dunia itafute, lakini azimio lako uitumie hii dunia kuwa ni ngazi ya kufikia akhira. Jamani, masahaba wale wanyonge wanyonge waliwe kumfuata Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ewe Mtume wa Allah, watu wenye mali wameondoka na ujira mkubwa sana, wametushinda sisi maskini. Vipi? Wakasema tukiswali na wao wanaswali, tukifunga na wao wanafunga, lakini wao wana pesa, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanakwenda kuhiji, sisi hatuwezi. Kwa hiyo mwatakaje? Sisi tunachotaka ya Rasulullah, Tufundishe jambo ambalo tutakuwa sawa na hawa matajiri au tutawavuka matajiri. Waliopewa dunia wakati huo walifanya dunia kuwa ni fursa. Sasa kwa nini na sisi tusifanye fursa? Kila mtu kuna sehemu kaekwa na Allah Azza wa Jalla, kuna fursa kapewa na Allah Azza wa Jalla, akiitumia vizuri yamkini pepo yake akaipata kupitia fursa hiyo. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Bwana Mtume anamwambia huyu sahaba, ipe nyongo dunia. Kwa maana hii, usishughulishwe wewe na dunia mpaka ukaisahau akhira. Ukiliweza hilo, Allah Azza wa Jalla atakupenda. Allah Azza wa Jalla atakupenda. Katika vitu ambavyo ni sababu ya kutokushughulishwa na dunia ni kujua uhalisia wa dunia yenyewe. Waswahili wanasema dunia tambara bovu, adunya haqira, adunya dhalila. Dunia hii jamani ni duni, kama inavyoitwa dunia, maana yake ni kitu duni. Dunia si lolote, si chochote, haina hadhi ya kumshughulisha mu'min akaisahau akhira yake abadan. Lakini haya lazima uyajue. Na Mtume alayhi salatu wassalam kaielezea dunia kwa ufasaha sana, kama ambavyo dunia imeelezewa ndani ya Qur'an kwa lugha iliyobayana inayoshibisha kwa Muislamu kujua hakikata dunia. Lakini labda tuchukue sehemu katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema alayhi salatu wassalam, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udah ma saqa kafiran minha sharbata ma, ma saqa Allahu kafiran minha sharbata ma, au kama qala alayhi salatu wassalam, lau hii dunia ingekuwa ina thamani mbele ya Allah sawa na bawa la mbu, lau ingelikuwa ina thamani hiyo, Allah azza wa jalla asingemfungulia kafiri walau kupata kikombe cha maji, asingepata katika hii dunia. Lakini wapo makafiri wanakula wanakunywa, kama Allah kawafungulia hivyo, manake hii dunia si lolote si chochote. Mtume alitaka kupewa akaikataa alayhi salatu wassalam. Na katika watu ambao dunia ilikuwa haiwashughulishi wakaisahau akhira, nambari moja ni Rasulullah alayhi salatu wassalam. Siku moja Umar ibn al-Khattab amekwenda kumtembelea Mtume alayhi salatu wasalam. Maskini akamkuta Mtume kalala juu ya jamvi, alama zile za jamvi zimebaki kwenye mwili wake na paji lake la uso. Umar ibn al-Khattab akalia, ya Rasulullah, wewe Mtume wa Allah umelalia jamvi mpaka jamvi limeacha alama zake kwenye mwili wako, wakati huko kuna wafalme wa Kiajemi kina Kisra na kina Kaisar wanalalia magodoro mazuri, magodoro laini, wale wako kwenye batil. Bwana Mtume akamwambia, mali wali dunia, bwana Umar, mimi na dunia wapi na wapi? Ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, mfano wangu na hii dunia ni mfano wa msafiri, katembea we, baada ya kuchoka katafuta kivuli cha mti akajipumzisha kidogo, angalau nguvu zirudi mwilini, alafu akaendelea na safari. Kwa hiyo hiki kivuli cha mti ndio mfano wa dunia. Hakuna atakayejipumzisha chini ya kivuli akatafuta godoro ili alalie, akajenga na kibanda, akanunua jiko ili apike. Hapa wewe si utaondoka. Ndiyo maana ya dunia, ni sehemu ambayo tunapita, sio kituo chetu cha mwisho hii dunia. Kwa hiyo madamu tunapita, tujichukulie kuwa sisi ni wapita njia, tufanye maandalizi makubwa kwa ajili ya kule ambako ndio makazi yetu ya milele, makazi yetu ya kudumu. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Kuna watu wameshughulishwa na hii dunia, hawasikii, hawaoni, wako tayari kudhulumu, wako tayari kuwaua wengine, wako tayari kufanya chochote ili mradi dunia iwe mikononi mwao. Thumma madha, kisha baada ya hapo nini? Dunia hii haijawahi kuwa na shukrani. Utaipambania we, siku ya kuondoka unaondoka mwenyewe. Umedhulumu ukaonekana tajiri, umenyang'anya ukaonekana unacho, siku unakufa ni sanda tu, vipande vitatu, funga funga hivi kama peremende, tumbukiza kwenye ardhi. Yale yote uliyoyatafuta inawezekana kwa dhulma yatabaki juu ya mgongo wa ardhi.
Utakwenda kuteswa ndani ya kaburi na wale waliopo wataenda kuzila hizo mali zako kiulaini kabisa. Kwako ilikuwa haramu, lakini yamkini kwao ikawa halali. Sasa tusiwe watu wenye uroho na dunia kiasi hicho, kiasi ya kwamba mtu hujali, husikii la mkuu wala la muadhini msikitini. Unachotaka wewe ni kuikusanya tu dunia, kuimiliki tu dunia, sawa, lakini iwe kwa njia za halali zinazofaa. Kwa hiyo hili ni jambo moja kubwa sana ambalo Mtume alayhi salatu wasallam kamfundisha huyu sahaba, ili upendwe na Allah, usishughulishwe na dunia ukaisahau akhira. Allah atakupenda, kwa sababu kama hutaisahau akhira utawekeza sana katika kuimarisha akhira yako, na utayafanya yale ambayo yanapendwa na Allah azza wa jalla ili uimarishe akhira yako, na ukiyafanya hayo lazima Allah azza wa jalla atakupenda. Na jamani, Allah azza wa jalla akikupenda خلاص, mchezo kwisha, wenyewe vijana wanasema. Imekuja kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allah idha ahabba 'abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja anamuita Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fahibba, ewe Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Maagizo ya Allah kwenda kwa Jibril. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda huyo mtu. Kupendwa na malaika nako pia ni dili jamani. Thumma yunadi Jibril fil malaika, alafu Jibril naye anatoa tangazo kwa malaika, enyi malaika, Allah azza wa jalla anampenda mja wake fulani kwa jina lako kabisa. Kwa hiyo kumbe kuna watu inawezekana wanatajwa huko, mashallah, watu wa kheri. Enyi malaika, Allah azza wa jalla anampenda fulani, fahibbuhu, nanyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, hapo anapendwa na malaika wote mbinguni huko. Thumma yudau lahu alqabul, ikishafikia hatua hiyo Allah anamwekea kukubalika katika hii dunia, bimaana anapendwa pia katika hii dunia. Na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale walioamini na kutenda matendo mema Allah atawekea upendo kwenye nyoyo za watu katika hii dunia. Mara nyingine jamani, inatokea tu umemuona mtu ukampenda, huna sababu yoyote, lakini yule bwana mashaallah namkubali, humjui kwao, inawezekana hata jina lake humjui, lakini inawezekana ile kheri uliyoiona kwake ukaona moyo wako tayari umempenda huyo bwana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Haya ndiyo mahaba ambayo Allah azza wa jalla anayeweka kwenye nyoyo za waumini kuwapenda watu wa kheri. Lakini inaanzia wapi? Unapendwa kwanza na Allah. Allah anawaamrisha malaika wakupende, alafu anakuwekea upendo kwenye nyoyo za watu katika hii dunia, kama alivyomfanyia Nabii Musa, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nimekuwekea upendo kutoka kwangu. Alikuwa anayemuona Nabii Musa anampenda tangu uchanga wake, katumbukizwa kwenye ule mto, kapita kwenye kisanduku kimepita mbele ya kasri la Firaun. Mke wa Firaun alipomuona Nabiiullah Musa akampenda akiwa bado mchanga kabisa, akalelewa kwenye nyumba ya Firaun. Yamejiri yaliyojiri katika mji wa Misri, akaingia mitini, akakimbilia Madian. Yule mzee wa Madian kule alipomuona naye akampenda, akampa kazi pale ya kumchungia mbuzi wake, na mwisho wa siku akawa mkwe wake, akamuozesha binti yake. Aje mtu tu kwako from nowhere umpe hadhi namna hii, haiwezekani. Lakini yalikuwa ni mahaba yale yaliyowekwa na Allah azza wa jalla, watu kumpenda mtumewe Musa alayhi salatu wassalam. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Kipengele cha pili, huyu bwana aliuliza nifanye nini ili nipendwe na watu? Bwana Mtume akamwambia wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas. Khalas, ili upendwe pia na watu, izhad fima inda nnas, yapuuze yale yaliyopo kwenye mikono ya watu, usiombeombe vya watu, usikodolee macho vya watu, fanya kama vile huvioni vinavyomilikiwa na watu. Yuhibbuka nnas, watu nao watakupenda. Na hivi ndivyo wanadamu tulivyo. Binadamu ukimuombaomba sana anakuchukia.
Hata kama unachomuomba anakiweza, lakini wewe jaribu kama huamini, pamoja na kuwa haifai. Yaani umekutana na mtu leo ukampiga mzigo, bana una buku hapo? Atakupa buku kama anayo. Kesho mmekutana, bana vipi yale mambo yetu ya jana, mshafanya mambo yenu. Yale mambo yetu ya jana vipi? Wataka buku tena eh? Inawezekana akakupa buku. Mmekutana tena siku inayofuata, akikuona tu mzee wa buku yule, hata kama anayo, atakachofanya kama alichokuwa anafanya shetani anapomuona Umar ibn al-Khattab. Kana Umar idha salaka fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Umar alikuwa anapokuja kwa njia hii, shetani anatafuta pa kupita, haji na yeye na njia hiyo. Akimuona yule anakula kushoto au anakula kulia, ndicho kinachotokea. Lakini inawezekana kabla ya hapo akikuona tu ghafla, juzi ulimuomba, jana umemuomba, leo akikuona anajua naombwa tena, anakukunjia sura. Bana leo nitapata buku, sikia na mambo kidogo. Haya mambo alikuwa nayo zamani, lakini ashakuchoka. Ndivyo binadamu tulivyo. Allah azza wa jalla kila unapomuomba ndo anakupenda zaidi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah azza wa jalla anakasirika unapoacha kumuomba, lakini mwanadamu kila unavyomuomba ndio unamkasirisha. Allah ukiacha kumuomba unamkasirisha, manake anapenda aombwe Allah azza wa jalla. Lakini mwanadamu ukimuomba anakasirika, manake mwanadamu hapendi kuombwa. Kwa hiyo ili watu wakupende, dunia yao wanayoimiliki, mali zao wanazozimiliki, fanya kama vile hujaziona. Usiombeombe, usiwe na utaratibu huo na utamaduni huo, kweli watu watakupenda. Unaposuhubiana na watu wenye senti utajua ukweli wa hili, hawapendi kuombwa. Na ili muheshimiane, mkikutana zungumzeni yote, usimlilie shida yako hata moja, atakuona mtu wa maana sana kwake. Ikitokea amekutunuku atakutunuku, lakini usitengeneze utaratibu huo. Kwa hiyo kama unataka mtu akupende, chake kiwe chake, usiwe ombaomba. Na watu wana namna nyingi za kuomba, nazo pia zinahesabika kwenye kuomba. Kuna mtu anakusifia kitu tu ulichonacho ili umpe. Inawezekana umevaa kiatu kimekualia, kimekutoa vizuri, anakuja mtu unajua kabisa hana uwezo wa kununua hiki kiatu. Ya shekhe, kiatu kimekutoa sana hicho, kinanifaa na mimi. Naambia haya, jaribu. Si unaona hiki kimenitoa, mashallah. Hiki umenunua shilingi ngapi? Kinapata wapi? Hiki ninunua 40 da. Na mimi nikipata hiyo hela nitanunua hiyo. Maana ataka hicho hicho chako wewe, hata kama hajasema. Kwa hiyo hata uombaji wa namna hii nao pia matatizo. Kesho na kesho kutwa mimi nitashindwa kuvaa viatu vyangu vizuri. Sasa mnajua nikikutana na yule bwana atataka na hiki. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na moyo huo kweli. Mara nyingine mtu anatamani kitu kilichopo kwenye mwili wa Mtume, Mtume anavua anampa. Utoaji wake ulikuwa wa hali ya juu mno, wala hanunguniki alayhi salatu wasalam. Lakini sisi imani zetu hazijafikia huko, Allah tufikishe huko. Eti bamozome haja mtu akakwambia saruni kaipenda hiyo, waweza ingia ndani ukaivua hiyo uvae nguo nyingine umletee, muhali mno. Inawezekana saruni yenyewe ndio umepewa zawadi na bamkwe. Mtume kweli alikuwa anayaweza hayo alayhi salatu wasalam. Siku moja akavaa nguo, akaja mtu, ya Rasulullah, nguo yako nimeipenda. Sawa, bwana Mtume kaingia ndani, watu wakamwambia, wewe unafanya nini? Unajua Mtume akiambiwa hivi lazima atoe hiyo nguo, na nguo zake zenyewe chache. Akasema iwe itakavyokuwa, mimi kwangu hii ni kheri, kuvaa nguo ambayo ilishashikana na mwili wa Mtume, hiyo kwangu dili sana. Kweli bwana Mtume kaingia ndani, kavua ile nguo, kaja akampa yule bwana, hii chukua. Mimi hata ukiniambia kofia hii, shekhe, kofia hiyo nafikiri itanifaa, nitakufikiria mpaka nije nikupe. Ndivyo binadamu tulivyoumbwa. Kwa hiyo ukitaka watu wakupende, izhad fima fi aidi nas yuhibbuka nas, vipuuzie vile vinavyomilikiwa na watu, watu nao watakupenda. Hii ndio siri kubwa jamani ya kupendwa na binadamu.
Mtu anamiliki anachomiliki, mwache kiwe chake tu. Kama wewe una uhitaji, si anakuona? Allah akimfungulia hiyo milango ya ufahamu atakupa, lakini usio mwingi wa kuomba. Haina maana haifai kuomba, inafaa kuomba pale panapokuwa kweli na haja ya kuomba. Inafaa kuomba pale panapokuwa na haja ya kuomba, lakini uombaji wa rejareja si jambo zuri. Vijana wanasema kupiga mizinga sio jambo zuri, iwe hakuna budi tu. Na kuna watu katika hii dunia wanaishi hivyo yani. Atamka asubuhi, ataoga vizuri, atauramba, anaingia kijiweni. Huko nyumbani ashawaambia ngojeni kidogo niingie kijiweni, nitawacheki kama baada ya nusu saa. Anayekuja pale siku hiyo kapendeza pendeza bana, hatujaonana long time ago, kitambo. Una kaki hapo? Kaki ya nini wewe? Leo sijaamka vizuri. Inawezekana muda hamjaonana ukaingia mfukoni ukampa 5,000. Baadaye watu wanakuambia huyo ndo zake, tushamzoea. Kila siku yeye ni wakulia shida. Hapana, hii sio tabia nzuri na huu si utamaduni mzuri. Mtume alayhi salatu wassalam mpaka anakufa ana deni, anadaiwa na Myahudi. Kuna bidhaa alienda kuchukua akaweka rehani diru yake, moja katika zana za kivita. Mtume kachukua hiyo zana akaenda kuweka rehani kwa Myahudi ili apate bidhaa, chakula ambacho atatumia na familia yake. Na rehani jamani inafaa shar'an, lakini unajiuliza hivi Mtume alikuwa na haja gani kutoa diru yake akamkabidhi Myahudi ili apewe labda ngano au mfano wake? Walikuwepo masahaba matajiri kabisa, kina Uthman ibn Affan wapo. Mtume alikuwa anaweza kumfuata tu Uthmani, gunia moja la ngano nyumbani, gunia moja la sukari nyumbani, gunia moja la mahindi nyumbani, hujui kani Mtume. Na Uthmani alikuwa anaweza kugoma? Hawezi tena, hiyo fursa alikuwa anaitafuta. Lakini Mtume akasema hapana, wacha nile kwa jasho langu, kwa chumo langu. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, kaondoka na heshima yake ipo pale pale. Na ilikuwa ikitokea sababu ya Mtume alayhi salatu wassalam kupitisha harambee, haikuwa kwa ajili ya nafsi yake, kwa wale ambao wanakuja kwake kama wahitaji, na kweli watu walikuwa wanatoa. Kwa inaweza nikasimama msikitini kupiga harambee kwa ajili ya jambo fulani, hiyo hainihusu mimi wala sijaomba kwa ajili ya nafsi yangu. Mlango huo uko wazi, ni maslahi ya umma. Jamani, tunataka tununue feni shilingi ngapi? 70,000. Haya, mwenye 10 alete, mwenye 20 alete, mwenye 5,000 alete. Kweli nimeomba mimi, lakini si kwa ajili yangu. Uombaji wa namna hii laisa fihi mani, hakuna kizuizi. Lakini kujiombea nafsi yako, jitathmini kwanza kabla hujaomba. Ndio maana Uislamu umehimiza watu wafanye kazi ili kupunguza ile ombaomba. Kuombaomba mno kunaleta chuki baina ya watu. Lakini fanya kazi yako. Inawezekana unayemuomba 1,000 akagoma kukupa, lakini ukianza kuuza mabamia atanunua zaidi ya 1,000. Yeye hapati tabu kukupa kwa njia hii ya kukuungisha, na inawezekana hahitaji bamia, lakini kaona tu bana, mpaka Muhammadaini anauza bamia, kweli yule anahitajia hela, nifungie bamia la 5,000. 5,000 kisado ba shilingi kisado hicho. Kwa hiyo inawezekana hizi hela ukazipata kwa njia nyepesi kama utafungua kimradi chako kijidogodogo, na kwako zinakuwa za halali na Allah anazibariki zaidi. Kwa hiyo Uislamu umehimiza watu wafanye kazi, hata kama kazi inaonekana ya kawaida, lakini madamu ya halali ifanye, wallahu yubarik fik, na Allah atakubariki kwenye kazi yako hiyo. La an yahtatiba ahadukum khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tawhu au mana'uhu, mmoja wenu kufanya kazi ya kuchanja kuni na kuuza ni bora kuliko kuombaomba. Ukiomba unaweza kupewa, unaweza kunyimwa. Ukinyimwa utabaki tu fulani ana roho mbaya, mimi nilikuwa simdhani hivi. Wewe pia una roho mbaya, mbona ufanye kazi? Fanya kazi, Allah atakufungulia kwenye kazi hiyo. Allah anapenda watu wafanye kazi, ndio maana hata mitume wa Allah walikuwa wanafanya kazi. Nabiullah Daud kana yakulu min amali yadi, alikuwa anakula kwa chumo la kazi ya mikono yake, pamoja na kuwa alikuwa mfalme, anaweza kuchota kwenye hazina, lakini alikuwa anafanya kazi, anachopata ndicho anachotumia.
Kwa hiyo vijana tutakapoingia kwenye kujitegemea tutapunguza kule kuombaomba. Lakini kwa wale waliojaaliwa sasa, tunajua katika jamii kuna watu hawajiwezi. Tusisubiri hao watu watafute kudhalilika waje kutuomba na kutupiga mizinga. Sisi wenyewe tunyooshe mikono. Sehemu katika mali zetu tutenge kwa ajili ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Na kama kuna ndugu zako wa damu hawajiwezi, hawa ni aula zaidi uwasaidie kuliko mtu baki. Inawezekana mtu Allah kamfungulia, lakini ndugu yake kabisa tumbo moja, hohe hahe, msaidie huyo. Mjomba wako hohe hahe, msaidie. Baba wako mdogo, sio shangazi yako hajiwezi, msaidie. Wala usisubiri hawa wakuombe. Huu ni wajibu wako katika mali yako, na hawa kupata sehemu ya pesa yako ni haki yao kwenye mali yako. Kwa hiyo hilo nalo litambue, usibaki kwamba kumbe kuomba haifai. Sasa mwaka huu wataisoma namba. Hapana, madamu unajua wana haki ya kusaidiwa, wasaidie. Huu ni wajibu wako. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Wewe ulichonacho lazima ujipake hivyo, kwamba hiki nitampa fulani, hiki nitamsaidia fulani, hiki kingine kitabaki kama akiba. Inawezekana akapita asiyekuwa na uwezo akaniomba nikamsaidia. Ili tupendwe na Allah, tuipe nyongo dunia. Ili tupendwe na binadamu, tuvipe nyongo vile vinavyomilikiwa na binadamu. Haya ndiyo maagizo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii itoshe kuwa ukumbusho wa alfajiri ya leo. Tumwombe Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.